Miaka ya hivi karibuni ndipo kijana aitwaye Juma alihitimu elimu ya chuo kikuu huko jijini Dar es Salaam. Baada ya kuhitimu masomo hayo, kijana huyu alirejea kijijini kwao. Pengine mimi, wewe na mwingine yule anafikiri kwamba mtu akiwa na elimu, akisoma kwa levo yoyote ile, anakuwa ameelimika, anakuwa na tabia njema. Lakini hii ni tofauti kwa kijana huyu. Kijana Juma alionyesha tabia ambazo sio za mtu ambaye amesoma, ikiwa ni pamoja na dharau, kejeli, na hii yote ni kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo. Unajua, Juma ni mtu ambaye ana akili sana, lakini alichokifanya kiliwashangaza wengi. Usikose kutazama kisa hichi cha Kwao ni Wapi. Mimi ni Manyeleto Ibrahim Rashidi. Unaambiwa Juma alikuwa na dharau sana kiasi kwamba alikuwa anaongea lugha za kigeni na watu ambao hawajaingia darasani kabisa, mfano wazazi wake, watu wake wa karibu ambao hawaifahamu kabisa lugha ya Kiingereza. Hizi ni dharau.
Ndio mwanangu, unajua na mabadiliko makubwa sana tangu umefika humu ndani. Hakuna salamu, hakuna mazungumzo, yaani unaonyesha utofauti mkubwa sana. Ina maana huko chuo ndio kumekuletea mabadiliko hayo. Haumthamini mzazi, haumthamini yoyote yule. Juma, Juma,
Unajua unakera sana, eh? What's wrong with you? Una shida gani? Wewe ni mtu mzima, yaani mpaka unaitwa baba, maanake wewe ni mtu mzima. Behave yourself. Kunapenda sana kuongea nini nini. You are a man now. Kwa nini? Eh? Kwa nini usiniache mimi nikafanya mambo yangu? Kwani kuna umuhimu gani wa kusalimiana? Haya saa haya, shikamoo. Yes, unapata nini sasa? Tu uniache bwana.
Juma, ni masikio yangu ama? Juma, wewe kuniongelea mimi Kiingereza, mimi ni mzazi wako, unanijua. Sijasoma shule, shule nimeachia la pili. Leo hii wewe unakuja unaniongelea mimi Kiingereza, lugha ngeni. Juma, ni adabu ya wapi unaichukua? Yaani mimi naongea hautaki hata kunisikiliza Juma. Huu mtihani. Ah. Juma, tuachane na yaliyopita, tuzungumze mambo ya maana sasa hivi. Najua umemaliza chuo na sasa hivi unasubiria ajira, hivyo kuna kazi ndogo ndogo za kusaidiana kule shamba, mikorosho haijalimiwa. Sasa kwa kuwa mamako hayupo, kaenda kumsalimia bibi yako kule. Kesho mimi na wewe tuongozane tuelekee shamba tukatoe mbazi, kwa sababu wezi ni wengi sana na wanazunguka sana. Sijui umenielewa Juma. Juma, hey! Nini?
Mimi siwezi nikafanya huo upumbavu. Si umenielewa? I can't do that shit, dad. Understand? Sasa eti mimi nianze sasa kulima, eti nianze kuvuna mbaazi, sijui nilimie mikorosho. God damn. Mimi siwezi nikafanya hivyo vitu. Wewe cha kufanya labda unipe utafute hizo uhangaike hangaike huko unitafutie mimi pesa, sawa? Unajua mimi ndoto yangu ni nini? I have the dream to chase.
Right? Mimi na ndoto kubwa. I have the dream to be employed in big companies. Makampuni makubwa huko niwe nimeajiriwa, umeona eh? Niwe nafanya kazi, umeona? Driving a good car, umeona eh? Sijui umeelewa? Owning my own house. Sio unanikalisha hapa. Kwani wewe ulinisomesha nifanye hizo kazi? Nije nilimie mikorosho huko, nivune eti sijui mambazi huko madudu gani, eh? Ni kweli? Look at me. Mimi kufanya hivyo vitu siwezi, yani I can't, sure. Siwezi. Sawa. Mimi niache nifanye mambo yangu. Any day Mungu akipenda naweza nikaajiriwa. Sawa. That's my dream. Nipate ajira, sio nije nilime.
Yaani katika watoto wapumbavu wewe ni mpumbavu. Katika watoto wajinga wewe ni namba moja. Nilifikiria kwamba mtu akisoma anakuwa ametokwa na ujinga, lakini wewe ndo kwanza umeongezeka ujinga. Yaani wewe unaniongelea mimi lugha ambayo siielewi, lugha ambayo
Kwani mzee una shida gani? Ah, hey, makelele. Nina mambo mengi ya kufanya hapa. Wewe ulikuwa umetulia ndani lakini eh? Una tatizo gani lakini? Haya, mimi nakuongelea Kiingereza sijui hujui. Haya, mimi nilikutuma usisome. Eh? Mimi nilikutuma usisome, wazazi wako wenyewe ndo walifanya walifeli wakashindwa kukusomesha. Umeona? Inawezekana hata wenyewe mwenyewe wewe ni kichwa box. Hujui chochote. Sasa mimi nafanyaje sasa? Ah, usiniharibie siku bwana. Ah.
Wewe Juma,
Bwana usiniharibie, ulikaa kule ndani umenifuata mwenyewe hapa. Sawa? Siuelewa. Hayo matatizo yako mwenyewe, kama hujui ninachokizungumza sijui nini nini, hizo sio shida zangu. Understand? Sawa.
tambua mimi ni baba yako Juma.
La, bana niache bwana.
Juma. Juma. Naongea alafu unaondoka. Yaani unanipuuzia mimi. Mungu amenipa mtihani. Huu ni mtihani.
Huyo ndiye Juma. Inawezekana mimi, wewe, hata yule mwingine hajawahi kuona mtoto mpumbavu kama Juma. Juma hakuishia tu dharau, lakini pia alikuwa akiwanyemelea sana wanafunzi. Da. Sasa mbona umenipaki sana? Unajua nimekaa hapa toka saa 12, umeona? Alafu jana tuliongea kabisa kwamba mpaka saa ngapi, saa moja moja hapa unapita. Sasa hii saa 4 sasa hivi ndo unapita. Au vipi, shida ilikuwa ruhusa au?
Ni kweli nilikwambia saa 12 au saa 1 mimi hapa naingia, ila shida shuleni mwalimu nimeomba ruhusa muda akashindwa kuniruhusu. Kupata ruhusa hii, yani nimefanya kazi kubwa sana.
Da, basi fresh haina noma. Sasa kama vipi sasa? Nasi nyumbani pale sasa hivi tutakuwa hapo shamba, sawa? Kama vipi tuingie pale tumalizane nini? Mambo aseme. Si unajua zile.
Sawa, tuondoke.
Sorry. Hizi tabia za kuharibu ndoto za wanafunzi si tabia mzuri, ni tabia za hovyo sana, na hii huwaumiza wazazi wengi sana. Japo vijana wengi wamefanya ni kitu cha kawaida kwao kuharibu ndoto za wanafunzi wengi wa kike. Hii sio sawa.
Eti Juma, ndio nini unafanya? Si mwanafunzi huyu? Eh? Nini sasa unakifanya? Juma, ina maana hutambui kwamba yule mwanafunzi? Mbona unataka kunipa kesi? Ha? Hizi ni kesi. Jichunge, nimekwambia mapema sana, jichunge Juma. Wale wanafunzi sio watu wazuri. Kwa hiyo unapenda sana kuto kunielewa mimi mzazi wako, lakini Juma, utamuelewa nani wewe?
Baba, I told you. Yaani kwenye harakati zangu usiniingilie, si umeelewa? It's none of your business. Sawa, haya ni maamuzi yangu. Yaani sitaki wewe kwenye mambo yangu mimi eti mwanafunzi anafanyaje sasa? Ah, sasa ni mwanafunzi, kwa sio mwanamke au? Mwanafunzi sio mwanamke. Bwana, nakuheshimu mzee. Nakuheshimu. Respect yourself, right?
Juma, tambua mimi ni baba yako. Ukifumaniwa na yule mwanafunzi, hiyo ni kesi. Haya, leo umefanikisha, ametoka. Amepata ujauzito. Kinatokea nini? Mimi unaniweka matatizoni Juma.
Unajua mzee unanichekesha sana. Wewe ni baba, sawa. I'm the son, you are dad, right? Sasa nashangaa unakuta wow, sawa. You are responsible for anything that I do. Yaani mimi kitu kila ninachokifanya, sawa, wewe inabidi ndo uhusike. Kama nitaweka mimba, sawa, wewe ndo inabidi uhusike. Alafu siku zote usichokijua, like father like son. Yaani ninachokifanya mimi, unachokifanya wewe ndo unachokifanya mimi. Sawa? Yaani kama nafuata tu ile mienendo yake. Sio umenisoma? Na sen. Sasa masuala ya kuingiliana kwenye ratiba yako. Sawa. Mimi nifuate baba. Na sen.
Juma, umefikia hatua hiyo? Ee Mungu. Juma kunijibu mimi hivi. Hawa watoto wakienda chuo ndo walivyo? Au ni mtoto wa kwangu mimi tu? Huu mtihani. Hai.
Juma alikuwa kama sikio la kufa. Siku zote sikio la kufa halisikiagi dawa. Hii ni mbaya sana. Hello baby.
Halo mpenzi wangu.
Mambo?
Poa. Njoo nifuate.
Ushafika?
Ndiyo baby.
Ah, poa basi nakukuta hapo.
Sawa.
Sawa.
Hey, Juma.
Ah, kumbe mama umerudi? Ah, mama hapa mimi nimefika toka juzi. Sema nimemkuta tu mzee hapa. Akaniambia wewe umeenda huko kumsalimia bibi huko. Anaumwa sijui, umeona? Kwani mzee yupo lakini?
Babako hayupo. Katoka hapa tangu alfajiri kaenda safari zake.
Kumbe mzee naye jawa. Sasa naondokaje bila kuniaga?
Ni kweli babako hajakuaga. Yaani kwa kweli Juma, safari umebadilika sana. Anasema unadharau. Shida nini mwanangu? Msamini sana baba, sawa? Tangu umerudi chuo mpaka saizi huna muda tu na babako. Na ndio maana yeye hana muda na wewe.
Mimi nilikuwa naelewa mtoto akienda shule anaelimika. Sasa wewe Juma bado upo tu hivyo, shida nini mwanangu?
Bwana sikiliza, nasikia. Mimi sio kama nimekaa hapa na kusikiliza wewe. I'm just wasting my time. Kuna mpenzi huko naenda kumpokea. Si umeelewa? Yaani kukuheshimu tu kwa sababu hatujaonana kitambo, nini ndio maana nakusikiliza. Hizo mada achana nazo. You understand? Mimi sasa hizi muda umeniacha, kuna mchumba huko anaenda kumpokea sasa hivi. So see you soon mama.
Kweli jamani, Juma amebadilika. Mimi nilifikiri labda baba yake anadanganya alichokuwa anasema. Yaani kwenda chuo ndo bado analeta dharau kwa wazazi jamani.
Nikisema kuwa Juma alikuwa ameshindikana, huwa namaanisha Juma alikuwa ngoma ngumu, yani ngoma ngumu nagwa. Hii ni hatari sana. Lakini Juma alikuwa anadharau sana hata kwa wapenzi wake wa zamani. Kwake ilikuwa ngumu kuwakumbuka kirahisi.
Wao jamani, Juma wangu huyo. Jamani.
Wewe vipi?
Sina kuita jamani.
Mbona tunasimamishana njiani, kuna nini?
Jamani Juma mwenzio nimekumisi ujue, maana umependeza. Umerudi umeng'aa, umekuwa handsome kiasi hicho. Jamani Juma mpenzi wangu.
Kwani vipi kwani?
Kwa hiyo ninachokiongea ukijua, mwenzio nimekumisi ujue.
Wewe sikiliza, umeelewa? Yaani hapa nimekaa sijui kwa nini nimesimama, umeelewa? Ona, mimi na wewe hatuendani. Umeelewa? Yaani sijui kama nilikuwa na wewe kimapenzi, kimahusiano, kipindi hicho mama, umeelewa? Cheki. Unaniona sasa hivi? Naweza nikaishi na wewe? Hmm? Look at you. Unaweza ukaishi na mimi? Hatuendani. Yaani nitakuwa nakudanganya kiukweli, kama kuna wanaume wanakuja wanakutongoza unakataa kwa sababu yangu, you wrong. Umekosea sana. Unaelewa? Nachokushauri, tafuta mwanaume mzuri ambaye anaendana na wewe na hadhi yako, alafu ishi naye. Mimi hii level nyingine. Mwanzo wewe ni mweusi, mimi na wanawake weusi hapana, kiukweli. Nikupe pole kwenye hilo. Mimi na wanawake weusi hatuendani, sawa? Mimi saizi ni kwanza mimi ni msomi, siwezi nikaishi na wewe ambao umeishia darasa la 7. Ah, sijui kama nacheka nini. Sikia. Mimi nakuona tu takataka. Nakuona kinyesi, unanuka. Siwezi nikaishi na wewe.
Huzuni, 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 kilio. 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 Mama, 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 Ashumu umefika tamati, mwili umetengana na nafsi.